Wakati tukiwa tunaendelea kusubiri zoezi la sensa kuanza hapa nchini Tanzania, basi hatuwezi kuacha kuendelea kuwapatia updates ambazo zimekuwa zikiendelea kuhappen huko kwenye mitandao ya kijamii, hasa zile habari ambazo zimekuwa za moto kweli kweli na labda ulizikosa, lakini The Third TV na kuletea kwa upana na urefu kweli kweli. Mimi nafikiri utakuwa na kumbukumbu nzuri sana juu ya huyu jamaa ambaye anajiita PCK. Huyu jamaa yeye wala si msanii wala nini, ila amepata ufamous baada ya kufanya matukio ya hapa na pale ambayo hayakuwa mazuri kwa namna moja ama nyingine, na kumfanya kuwa mtu mwenye kujulikana hapa Tanzania, kwa sababu watu walishangaa sana. Na moja kati ya tukio kubwa ambao aliwahi kulifanya ni lile la kuvujisha picha akiwa chumbani na Wema Sepetu, na hii ni baada ya kuachana naye, maana alikuwa naye kwenye mahusiano. Baada ya kuachana naye, basi akaamua kuvujisha zile video akiwa kitandani wanakisi na nini, so hiyo haikuwa big deal. Akaja vingine vingi vya hovyo vya maneno ya ajabu ajabu tu kwenye mitandao ya kijamii na watu wakawa wana take serious sana, lakini mwisho wa siku akaja kumgundua kwamba huyu mtu bana atakuwa hayuko sawa sawa. Sasa huyu jamaa inasemekana si Mtanzania, lakini ni mtu mwenye makao sehemu tofauti tofauti ikiwemo Tanzania, pia amekuwa akiishi, lakini pia amekuwa akiishi Marekani, amekuwa akiishi Rwanda, sehemu mbalimbali, Kenya. Kwa hiyo ni mtu ambaye hafahami, yani haeleweki kwa ufupi. Matukio ambayo amewahi kuyafanya ama ambayo sasa hivi ameamua kuyafanya tena na ambayo yanaendelea kukera watu ni hili tukio la yeye kupenda sana ufamous, na mara nyingi amekuwa akitumia pesa zake kuwalaghai mastaa na mwisho wa siku amekuwa akiwatumia kwa ajili ya kuendelea kupata famous. Tumeona mwaka huu mwanzoni Gigy Money alimfuata huko Kenya. Hatujui alikuwa na deal naye gani, kwa sababu tunajua sio mwanamuziki, sio mwanasiasa, sio mfanyabiashara ambaye anafanya biashara zake hapa, labda kama ana biashara zake nyingine huko anapozifanya anakozifanyia nchi za nje huko, lakini kwa hapa Bongo hatujui kama ana biashara yoyote, na tukamwona Gigy yuko naye kule na akawa analalamika kwamba ana haso, anafanya kazi ngumu ambazo pengine hata hapendi, lakini ili mradi tu aweze kumwangalia mtoto wake Myra vizuri. Na hii Gigy aliongea haya baada ya baby daddy wake kuzungumza maneno ambayo hayakuwa mazuri kipindi kile cha ugomvi wao. Lakini kwa upande wa PCK amekuwa ni mtu wa kuyazua mara kwa mara. Ameshaandika andika kwenye ukurasa wake wa Instagram mara kadhaa kuhusiana na ishu zake za kutafuta kiki na nini. Sasa leo amekuja na jipya bwana Mr PCK, na of course ameweza kuposti picha na Lemutus kwenye ukurasa wake wa Instagram na kisha akaandika maneno marefu kweli kweli hapa, na mimi nataka nikusomee ni ya quote kama ilivyoandikwa kwenye ukurasa wake huu hapa wa Instagram, na wewe mwenyewe utapima sasa kuona huyu jamaa akili zake ziko upande gani, wa kulia ama wa kushoto. Ameandika kwamba kwako mama yetu kipenzi, akamtagi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kisha akaendelea na uongozi mzima wa Ikulu. Akaendelea kwa kusema kwamba mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Rais, mnamo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2018, ambapo Makonda na Lemutus waliweza kunizulia kesi mbaya sana na mahakama ya Kisutu ikashikilia mali zangu. Niliingia kwenye bifu zito sana na hawa viumbe ambaye ni Makonda pamoja na Lemutus. Hawa watu walikuwa kila wakiniomba pesa nikiwanyima inakuwa vitisho mpaka pale nilipoamua kuhama nchi na kwenda Marekani, lakini hawakuishia hapo. Makonda alikuwa anamwagiza Lemutus na kunitisha kwamba niwe nawapatia pesa, nilikuwa nawapa, lakini ilifikia hatua sasa na mimi nikachoka, nikaona huu ni utumwa. Baadaye Makonda alianza kutaja listi ya watu ambao wanafanya biashara haramu ya madawa ya kulevya, akawashika marafiki zangu wengi sana wa karibu, akiwemo ex wangu Wema Sepetu, wakaenda mpaka kwake kwa ajili ya kufanya msako, na yote ikiwa ni bifu aliloniwekea mimi tangu mwanzo. Mama, cha kushangaza ni kwamba hiyo kesi mpaka leo ipo mahakama ya Kisutu chemba namba 23 kwa hakimu Agnes Masawe, ambapo mpaka sasa hivi ninavyoongea akaunti yangu ya NMB imefungiwa ikiwa na pesa takriban milioni 350 za Kitanzania, na nina gari 4 zilizokamatwa zikiwa mpya, lakini mpaka leo zimepaki tu pale mahakamani na hazina tena mwelekeo. Mwelekeo mbaya zaidi, nina nyumba kubwa tu ipo Kigamboni ufukweni, na nyumba hiyo mpaka leo iko chini ya mahakama. Mwanasheria wangu kila siku akifuatilia anaambiwa upelelezi bado haujakamilika. Sasa je, naomba kuuliza, kuna upelelezi gani unaotumika miaka 5? Au hiyo kesi ni ya mauaji?
Kesi ya kuchunguza mali za mtu kazipata vipi ndio kesi ya miaka 5, na kama hawana ushahidi kwa nini wasinirudishie mali zangu? Yote tisa. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Rais, ni kwamba kuna gari anayoitumia Makonda leo ni Range Rover nyeusi, ile ilikuwa mali yangu halali, ila Lemutuz alikujaga kulichukua kwangu kwa lengo la kunambia ni waazime, na nilifanya hivyo bila ya kusita. Lakini baadaye gari yangu nikaona imebadilishwa namba ya usajili na kuvishwa plate number iliyoandikwa RC Dar es Salaam. Hapo ndipo vita na mimi na Makonda na Lemutuz ilipoanzia mpaka leo. Mheshimiwa Rais, naomba mamlaka husika iweze kunisimamia katika hili tafadhali, kwa sababu hawa watu walitumiaga nguvu zao kwa ajili ya kudhulumu mali za watu wengi mno. Narudia, sijawahi kufanya biashara yoyote ile ya haramu. No, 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 nina biashara tofauti kabisa. So haya ni maneno ya upole kweli kweli na ya masikitiko makubwa sana kutokea kwa huyu jamaa anaitwa PCK ambaye amekuwa akifanya vitu vya hovyo mara kwa mara. Sasa kufuatia hili tukio lake, sina hakika sana kama itakuwa ni rahisi hivyo kuweza kuwa resolved, kwa sababu amekuwa ni mtu wa hovyo. Mara nyingi amekuwa akiwadhalilisha wanawake, amekuwa akifanya vitu vya hovyo, alafu leo anakuja na kuandika vitu ambavyo ameweza kuviandika hapo kuomba msaada. Maanake unaambiwa bwana, usitukane mto kabla, usitukane mamba kabla hujavuka mto, kwa sababu inaweza kuja kuwa shida sana kwako. Sasa siku ya jana kuna taarifa pia ambazo ziliweza kutrend kwenye mitandao kwamba amempatia gari Mayele huyu jamaa PCK. Sijui mimi shughuli zake ni zipi za kuweza kumfanya aweze kupata kazi kiasi hii, I mean kupata pesa nyingi kiasi hiko, kiasi cha kuweza kutunukia watu magari. Sasa ile taarifa Lemutuz aliweza kuichapisha pia katika ukurasa wake wa YouTube, na yeye kama mnavyojua ni mtu wa media, so akawa ameiandika ile habari vizuri kabisa. Lakini mara tu baada ya kuichapisha na Lemutuz akaona hiyo post ambayo PCK ameiposti ya kumwambia kwamba yeye pia ni moja kati ya watu waliohusika kwa ajili ya kuweza kumdhulumu mali zake, basi akaenda kui take down ile posti na kuandika kwamba ile posti ilipostiwa kimakosa, ili hali aliposti yeye mwenyewe. Ile posti aliandika kwamba Mayele amepatiwa zawadi ya gari. Ehe, na hapa akamtagi mfanyabiashara PCK ameweza kumzawadia Mayele gari kutokana na ufanisi wake wa masuala ya mpira na nini. Lakini Lemutuz aka screenshot posti ama message kutokea WhatsApp ikisema, babe,
Unajua huyu kaka ni tapeli.
Media zikimposti kama hivi anatumia kigezo hiko kumpiga mtu. Last time alijifanya ni bosi wa unga. Sasa hii ni short fupi sana ya chat ambayo ameiposti Lemutuz kwamba kuna mtu
Amemtumia DM huko WhatsApp na
tapeli na si vyema mkaendelea kumposti kwa sababu watu wanapoona kwamba jamani tajiri, basi anaendelea kutapeli watu wengine. So ni vyema kama mkai take down hiyo posti na vitu zingine zikaendelea. Usishangae amemuita baby kwa sababu Lemutuz wote wamuite babe. Hata mimi tisha na kuniita hivyo pasina sababu za msingi. Yaani yeye ni hivyo tu, ana feel good kumuita mtu mwanamke yoyote tu babe.
na nini siku moja atakuja kusababisha matatizo kwenye
Mtu ni rafiki yako tu lakini anakuita babe. So amezoea
uzungu mwenzetu haja.
So baada
Posti hiki andika caption na kusema, ni waombe radhi wasomaji wetu kwa habari hii. Huyu tapeli hakutakiwa kabisa hata kupost page of fact and pure edu. So binafsi ninawajua wadada wengi sana waliotapeliwa na huyu jamaa hapa mjini. Makosa na
yote ni kutokana na kutokumjua
tu huyu tapeli, ila hii page haiwezi kutumika kupromoti matapeli. Na hii ameposti Lemutuz baada ya huyu jamaa kuweza
kwamba amehusika katika kuhujumu mali zake. Then Lemutuz hakuishia hapo. Hapa naona dakika 22 zilizopita ame kusema kwamba mtu mmoja
jiita pacha wa Mayele ameibuka na kuanza kuizunguka mitaa ya jiji la Dar es Salaam akiwa anaonekana
staili ya ushangiliaji
mchezaji wa Yanga
aka
akaweka pale video hiyo
Na Mayele. So Mayele bwana ndo amesababisha yote haya, kwa sababu kama Lemutuz asingeposti kuhusiana na Mayele, that means kwamba hata PCK pengine angekuwa amekaa kimya kwanza, maana naona kama iposti ndo imemstua huko aliko kwamba oya, kuna watu bwana walikutapeli, kuna watu wamefanya akaunti zako zifungiwe za bank na ushindwe kutoa hela. Lakini kwa mambo ambayo aliyoyafanya binafsi, kwa mtazamo wangu, sidhani kama kesi yake inaweza kuwa rahisi kiasi hiko, kwa sababu tabia zake inabidi achunguzwe zaidi
kutokana na tabia ambazo amekwisha kuzionyesha hapo awali.
La kesi yake kufika mbali zaidi, mimi kiukweli sijui itakuwaje, lakini ingekuwa ni vyema kama yeye mwenyewe pia angekuja na kuendelea kufuatilia kesi yake kama kweli yeye ni mtu mwema na haogopi chochote, maana alikimbia nchi na kwenda kuishi mbali kwa kuogopa kuchukuliwa hatua labda kwa sababu ya makosa ambayo ameyafanya na yajua yeye mwenyewe, lakini pia huenda ikawa hana kosa, na kama hana kosa basi mimi ningependa tu aje tu hapa, yeye na mawakili wake waende kufuatilia vitu vyake, na kama yeye yuko safi kabisa basi sheria huaga ni msumeno kata huku na huku, haijalishi huyu ni nani ama nani, as long as wewe ni msafi, sheria haikubani, basi utapatiwa haki yako. Mimi sina la ziada, na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.